Na wasalimu tena kanisa kwa jina la Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Tumpepee Yesu. Unaweza mpepea Yesu?
Amen. Amen.
Mikrofoni yako haifanyi kabisa. Tafuta mikrofoni yenye kuna sauti. Kamata ile yenyewe pale. Nataka tusikie sauti yako. Kuna nguvu Amena.
Amen.
Mungu iko mwema kwa upande wetu.
God is grateful on our side.
Baba, tunakuomba sababu ushimame kama vile Mungu.
Our God, we ask you to stand as the Lord.
Na hii muda iwe ni muda ya baraka kwa kila mmoja.
And this moment shall be a moment of blessing to everyone.
Mwenyewe utufunze neno lako la uzima.
Personally, you shall give us the word of life.
Tusirudi vile tulivyokuja ndani ya hekalu lako,
Shall not go the way we came in your temple,
lakini tubadilishwe na wewe.
but be transformed by you.
Ukipoteza hali yetu ya umutu,
If we lose our personality,
na wewe usimame pamoja nasi,
and you shall stand together with us.
Na Roho wako atuongoze.
May your spirit lead us.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, amen.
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 Neno ambalo tunaenda zungumzia kwa mchana wa leo,
The word which we are going to speak about this afternoon,
tunakwenda kuconclure neno tulilozungumza siku ya sita iliyopita.
we're going to conclude the message which we spoke about last week.
Na hii ilikuwa inahusu imani,
And it's concerned faith.
kupigana vita vizuri vya imani.
To fight against faith.
Hapa tulisema kama kuna vita vizuri vya imani, kuna vibaya pia vya imani.
We said there's a good thing about faith and a bad thing about faith.
Na vita vizuri vya imani ni ushindi.
And a good war of faith is victory.
Vita vibaya vya ushindi ni kushindwa katika safari.
The victory is to fail along the journey.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tutegane masikio sababu ninaamini ya kwamba utatoa kitu ndani.
Let us listen attentively because I believe you'll get something useful.
Na hapa tulisoma Waebrania sura 11 kwa muda uliopita, mstari wa kwanza mpaka 3.
We read in the book of Hebrews 11, chapter 11, verse 1 up to 3.
Hapa inasema ya kwamba imani ni kupokea kitu ambacho haujawahi kukiona.
It's testifying that faith is by receiving something you've never seen before.
Amen.
Amen.
Tuisome hapa mkiingereza.
Let us read in English.
Faith is a substance of things we hope for and evidence to things that we have not yet seen with our eyes.
Amen.
Imani ni kitu ambacho sisi tunatarajia kupata.
Faith is something that we're expecting to get.
Na wakati umeisha kuomba, unaamini utapata, lakini kitu hakijaonekana.
And after praying, you believe you will receive. But you never see.
Ndani yako unaanza furahi na kitu haujakipata.
Within you, you start being excited while you never get this thing.
Kama dada mwenyewe alikuwa kushuhudia hapa,
Like our sister who came to testify here,
anasema tumwombee juu ya permis de Conduire.
Saying that we shall pray for her due to this driver's license.
Dada, tutakuombea kisha ibada.
We'll pray for you after the service.
Hatujasahau hitaji yako.
We never forget your request.
Wakati umetia hitaji mbele ya Mungu,
When you put your request before God,
unajisikia kiwa tumeisha kuwa nayo ndani ya mfuko.
you feel that you possessing that gift before God.
Kiwa koti.
You possessing that driver's license.
Amen. Eh?
Amen.
Yaani unajikomportesa mtu mwenyewe unaanza tembeza gari na gari na kiwa koti haipata.
You considering yourself as if you're driving a car while you never received this care code.
Amen.
Amen.
Hii ndio tulisema.
This is what we said.
Habari ya imani kwa safari ya kwenda mbinguni tukasema hivi.
The message of faith in the journey of going to heaven.
Tukasema hivi.
We said,
Kama mtu angelitarajia kwenda mbinguni katika hali ya imani
if a person could have hoped to go to heaven in the way of faith,
na bado angali hapa chini ya jua,
but still is under the earth,
ni sharti mtu ajikamate kama mtu ambaye tayari anaishi mbinguni.
it's a must that a person needs to consider him or herself that is going to heaven already.
Ni habari ya imani tunayozungumzia.
It is a message of faith we're still speaking about.
Amen. Eh?
Amen.
Na kama haujajisikia uko mbinguni na ungali hapa chini ya jua,
If you never feel yourself like you belong to heaven while you're still on earth,
utajitestea na hii mafundisho ya leo kwa siku ya leo.
you will test yourself with this message today.
Sababu hii ni parti ya pili ya mafundisho yenyewe.
This is the second part from where we have read last week.
Tukaonesha mtu mwenyewe anafanana mbinguni anaonekana namna gani.
And we give an example of a person who used to be shown in heaven, how does he look like?
Tukaonesha na mtu ambaye anafanana wa kwenda jehanamu hapa chini ya jua anafanana namna gani.
And we show an example of a person who goes to hell.
Na tukasema ya kwamba zamu yetu kama Wakristo sio kushishia.
And we said our own duty as a Christian, we don't have to judge.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tukasema hivi, kama mtu angelikuwa wa kwenda mbinguni,
Then we said, if a person should have been off going to heaven, read the Holy Scriptures.
soma maandiko matakatifu, sababu imani inakuja ni kwa kusikia.
Faith comes by hearing.
Na hii tukasoma Warumi 10 na 17 yake.
We read the Romans 17.
Romans 10:17.
Romans 10:17.
Tukasoma Romans 10:17 kwa safari ya kwenda mbinguni kwamba imani ni kusikia neno la Mungu.
And we read in this chapter saying that faith is by hearing and going to heaven.
Hauwezi kuwa na imani kama haujawahi kusikia neno la Mungu ndani ya maisha yako.
You will never have faith if you never hear the word of God.
Na watu ambao bado wana imani dhaifu ndani ya maisha yao,
And people who still having a weak faith in their lives,
ambao wanapinga realite biblique katika maisha yao,
who denies the public reality in their lives,
ni wale ambao hawasomake maandiko matakatifu.
there are those who do not read the Holy Scriptures.
Amen. Eh?
Amen.
Sababu hapa tu ndipo tunatoa kweli wa utumishi wa Mungu na wajakazi.
This is where we give the reality and the fact of the Holy Christian.
Yaani sababu upigane vita vizuri vya imani,
In order to fight a good war of faith,
inabidi ukuwe msomaji wa maandiko matakatifu.
you need to be a reader of the Holy Spirit, of the Holy Scriptures.
Ujue ni silaha gani ambayo utasimama nayo.
You must know which type of weapon you need to obtain.
Haleluya.
Amen.
Kama hausomake Biblia, hautajua ni silaha ya aina gani utasimama nayo.
If you don't read the Bible, you will never know a particular weapon that you need to take.
Katika vita vya imani,
In the war of faith,
mahali tulienda kwenye kuna pia vita vibaya vya imani,
in a place where we go where there's a bad faith,
tukaita ni njia ambayo Mkristo anasimama hapo katikati.
we said it's a way where a Christian stands in the middle.
Toka umeomba, umetia hitaji mbele ya Mungu,
Since you prayed and give your request to God,
na hadi Mungu atakapojibu hitaji ile ambayo umetia mbele yake.
till the moment where the Lord will grant your request.
Hii njia hapa ni safari ambayo tulizungumzia, ambayo unaweza pigania vita vya imani vizuri au vibaya.
This route is where we put where how you're going to have to fight in a good faith or a bad faith.
Na wakati unapigana vita vya imani vibaya katika hii safari hapa,
When you fight in a wrong war,
yaani wakati unashindwa katika hii safari hapa,
like when you fail at this stage,
ni wakati ambao matatizo yanakukujia katika hali ya imani.
it's a time where problems or the trials are coming in the ways of faith.
Katika wakati ambao tangazo zinakujia labda kazini,
In a time whereby maybe temptation comes To you, approaches you maybe at work or anywhere else.
Sababu haukusoma maandiko matakatifu juu elewe ni silaha gani utasimama nazo.
Because you never read the Holy Scriptures to know a particular weapon that you need to possess.
Kwa hiyo hata asiyeamini anaweza kuangusha ndani ya imani.
Even an unbeliever can still lead you into temptation.
Tutasoma leo maandiko matakatifu katika Timotheo wa kwanza na sura yake ya 6.
We will read the Holy Scriptures in the first Timothy 6:12.
Tunaweza kusimama tusome maandiko matakatifu pamoja, kanisa la Bwana.
Can we stand up and read together these Holy Scriptures?
Hii tunjo tunaweza simamia kanisani wakati tunaisoma, sababu ni jambo la Mungu.
This is the only thing which we have to stand for when we read in church, because it's the mercy from God.
Hii iko zaidi ya hymne nationale,
This is more than the national anthem.
sababu hymne nationale hakuna mwanaimbaka na anaikala,
A national anthem, nobody sing it while sitting.
wote wanasimamaka.
They all stand up.
Na mwenyeko na Biblia yake aikamate mkono, tusimame sote na tusome maandiko matakatifu.
And whoever has his Bible can stand up, so we read all together.
Tusimame kila mwenyeko na Biblia.
Whoever has the Bible,
Stand up all together, whoever has the Bible, and then we read the word of God together here.
tusimame sote na wote wale mwenye na Bible tunaweza tukasoma pamoja.
1 Timothy 6 and then we take 12. Tusome katika jina la Kristo 1, 2 na 3 yake tukifuatana katika kusoma. 12 inasema hivi:
We read all together.
piga vita vizuri vya imani, shika uzima wa milele ulioitwa, na wewe peke ukakiri vizuri mbele ya washuhuda wengi ya kwamba utapigana vita vile. 13. Ninakuagiza mbele ya Mungu unayevipa vitu vyote uzima, na mbele ya Kristo Yesu Kristo aliyeshuhudu kukiri neema mbele ya Pontio Pilato. 14. Ulinde amri hii safi kabisa pasipo laumu hata kuonekana kwake Bwana Yesu Kristo. Amena.
Amen.
Tuikae katika kwenye viti vyetu.
We may be seated on our seats.
Habari tunaizungumzia hapa ni kupiga vita vya imani, wapendwa.
The mercy we speak about is by fighting in a great faith.
Biblia inasema katika hii barua ya Paulo,
The Bible says in this message of Paul,
na yeye anasema hivi kwamba inabidi tusimame na kupiga vita vya imani,
and he said that saying that we need to stand up and fight in faith,
kwa maana tangu tulipoamini
because since we believed,
tulikubali mbele ya watu wengi.
we accept in front of many people
Wakati tulitiliwa ndani ya maji mengi,
the time you were dipped into deep water,
tukabatizwa katika jina la Kristo Yesu,
you were baptized in the name of Jesus.
mbele ya mataifa tukakubali na kukiri ya kwamba tutatumikia Yesu Kristo.
Among the nation, you have accepted that you will work for Jesus Christ.
Wale ambao wamebatizwa hapa wakumbuke kesho tunaulizaka,
The one who were baptized here, remember this question which we've been asked each other.
utamtumikia ule Yesu uliyemwamini leo miaka ngapi?
For how long will you work for the Jesus you've accepted?
Hii ndiyo swali hatukosake kuuliza wakati wa ubatizo.
This is the question which we never miss to lose to ask when it comes to baptism.
Na yeye mwamini anasema nitatumikia ubatizo wangu, nitatumikia Kristo kwa miaka yangu yote.
And the believer will say, I will work for the Lord in all my life.
Yaani pangelikuwa shida, hapangelikuwa shida, nitasimama imara.
Whether there were problem or no problem, I will just stand firm.
Kwa hiyo Paulo anasema hivi, tupigane vita vizuri vya imani.
Paul says, let us fight in a great faith.
Maana tunaposimama na kukiri jina la Kristo,
When we stand and mention the Jesus' name,
adui anasimama pia mlangoni.
enemy also stands in the door.
Na yeye kazi yake ni kutuangusha katika imani.
And his work is to protect us from faith.
Kila mara tunatia hitaji zetu mbele ya Mungu,
Every time we bring our request before God,
adui anasimama na kutia mipaka mbele.
an enemy stands up and put limitation before you.
Niliomba nipate QR code,
I asked to get a driver's license.
Mungu hashindwake.
God never fails.
Yeye anapanaka kila wakati.
He gives all the time.
Shetani anakuwa anatia pazia mbele.
Devil comes and puts
Anatia nguo, anatia rido mbele.
he comes and he puts a curtain in front of you. Thank you.
Amen, eh?
Amen.
Na wakati anatia rido mbele nini inatoweka?
And when he puts this curtain in front of you,
Wakati unaenda siku ya kwanza kukewa preo,
when you go to a driver's test,
anakuambia sema no, ule anakuwa, lakini ukitembea mbio anaweza mpita, polisi anaikamata hivi.
he will tell you that you need to accelerate because the person who comes before you, he will overtake you and the police will catch you.
Polisi anasimamisha gari.
The police will stop the car.
Na polisi akisimamisha gari utoshe mafikiri.
And when the police stops the car, just forget it.
Haleluya!
Amen.
Tupigane vita vizuri vya imani.
Let us fight in a good faith.
Tupigane vita vizuri vya imani.
Let us fight well in faith.
Kwa hiyo katika hii trajet hii ambayo tuko kwako,
So in this journey where we are,
Mungu ananyamaza.
God remains silent.
Sababu umeisha kuomba, umeisha kutia hitaji, na wewe ni Mkristo na unaamini kwamba yeye ni Mungu anayetenda,
Because you prayed. You put your request. You as a Christian, believing that the Lord does,
ananyamaza. Angalie sasa katika hii kipindi utafanya nini?
He remains silent and see how you are going to do in this particular situation.
Paulo anasema hivi, tunaposhindwa kugombana hivi vita,
Paul says, when we fail to fight in this war,
tujue ya kwamba ile siku ya bwana harusi
we must know that the day of the bridegroom will never go.
hatutaenda. Ni kusema hii periode yenyewe unashikwa, hii periode unashikwa ndani ya haya matatizo.
Saying this period that you fail, this period where you fail in this situation,
Shauri ambao mwandishi wa Biblia anasema hapa,
consolation that are saying here in the scriptures,
tuzidi kusimama katika imani
we must always stand up in faith
na tujue ya kwamba adui bado yuko mlangoni.
and to know that the enemy stands at the door.
Badala ya kuwa desi ndani ya maisha yetu na kuona kama haitawezekana tena,
After being deceived in your life and to think that it will never going to happen again, Paul says, let us take faith and believe in Christ, the child of God.
Paulo anasema hivi, tushike imani na tumwaminie Kristo mwana wa Mungu. Ni yeye mmoja tu anaweza kuleta solution.
It's only Him who will bring the solution to your problem.
Ni yeye mmoja
Only Him,
tu anaweza kuleta solution.
He will bring solution in your lives.
Amen, amen.
Amen.
Nikimaliza kusema naona sema itatusaidia sana tu watu wasikie mzuri.
Amen.
Tunahitaji tuelewane katika hili somo.
We need to be together in this world.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo wapendwa, hii muda ambao tuko nayo hapa inatubidi tuwe na patience.
So, beloved, this period what we have, we need to have patience.
Inatubidi tuchunge imani.
We need to guide our faith.
Hata matatizo yangelikuja, tujue bado Kristo iko.
Even the problems when it comes, we know that Christ exists.
Na huyu tu ndio solution kwa problem yote inayotufikia maisha.
He's the only solution to problems that we have in our lives.
Alo. Tukazungumza sababu ya vita mambo mawili ambayo inatuma sisi tunapotoshwa kiroho.
And then we spoke about the things which always take us from faith.
Jambo la kwanza tulilolisema
The first one which we said
ni hivi vita vya imani tunavyovipitia.
is this, the war faith which we pass through.
Jambo la pili tulilolisema ni yani jambo ambalo linafanana na mapenzi ya Mungu katika maisha yetu, lakini imesababisha na hali yetu ambayo tunajikamata kama Wakristo.
And secondly, it is a word, there is a thing which passed through our lives, but it still contains Christianity.
Sababu tangu tunaomba mbele ya Mungu na tuna imani kwamba Mungu atafanya,
When we pray before God, we have faith that the Lord will do.
tunapokuja kanisani na tunapomuomba na kumsifu Mungu,
When we come to church, and when we praise and worship God, after coming from church and go outside, though we prayed,
tukitoka kanisani tu tunafika nje, wendapo tumeomba Mungu, kama hatukuchunga yani hali yetu binafsi ya umutu kama vile Wakristo mbele ya Mungu,
if we never keep our personality as Christians in front of God, nothing will happen in your life.
hakuna kitu kitakachotukia. Hakuna kitu au jambo litakalotukia.
Nothing that will happen in your life.
Sababu yale yatakayotukia yanaambatana na yale ambayo tunaishi katika maisha yetu.
What will happen? It reflects everything that happens in our lives.
Amen, eh?
Amen.
Amen, eh?
Amen.
Hata tuamini kwamba hii kitu itatukia sasa hivi,
Even if we believe that that thing can happen at this time,
sababu tumeelewa kwamba imani ni kutokeza jambo na halijafika.
because faith, we've spoken that faith is something which Intends to happen even though it's never happened.
Lakini mwenendo wetu haufanani na mwenendo wa Mkristo.
But our actions does not reflect the Christianity actions.
Hata tukiomba 20 Yesu,
Even if we can pray for 21 days, still the same.
tutabaki tu pale pale. Alors tukashauria Wakristo hivi